Namba mbili ni karama ya neno la maarifa. Karama ya neno la maarifa ni karama ya ufunuo wa kiroho wa mambo yaliyopita, yaliyopo na yajayo kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Karama ya neno la maarifa ni karama ya ufunuo inayotusaidia kujua mambo yaliyopita, mambo yaliyopo na mambo yajayo. Very important. Kazi ya neno la maarifa, Roho Mtakatifu anakupatia sehemu ya maarifa ya Mungu. God is omniscient. Mungu anajua mambo yote. Kwa kazi ya neno la maarifa, Roho Mtakatifu anakupa sehemu ya maarifa ya Mungu juu ya jambo lililopita au lililopo au lijalo. Kwa shangaa mtu anakuambia kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Unashangaa amejuaje? Neno la maarifa. Na wewe nakaa hapa naambiwa kuna mtu ana sikio la kulia linauma. Linaumwa. Kwa naita mwenye sikio la kulia linauma aje mbele aombewe. Mtu anatoka mbele, amejuaje? Kuna mtu amefanya huduma imemchosha, anataka acha hata huduma jiue. Mtu anasema kuna mtu fulani, kuna mtu amekuwa anatumika huduma imemchosha, anataka acha ile huduma, anataka jiue. Unashangaa mtu anapiga kelele, amejuaje? Karama ya neno la maarifa, Roho Mtakatifu ananipa sehemu ya maarifa ya Mungu ya kunisaidia kujua mambo yaliyopita, yaliyopo na yajayo. Kwa karama ya neno la maarifa inadili na utoaji wa taarifa. It is informative. Karama ya neno la hekima is decisive. Karama ya neno la maarifa is informative. Inakupa taarifa. Ukiona hamna uchawi. Sema hii karama ni moja ya karama ambayo imefojiwa vya kutosha. Ni karama ambayo inaweza ikawa counterfeit. Kuna kitu tunakiita familiar spirit. Shetani karama anaweza kaifoji. Kuna kitu kinaitwa roho za utambuzi. Roho za utambuzi ni forgery ya karama ya neno la maarifa. Hata waganga kienyeji hawatumii roho ya neno la karama na maarifa, wanatumia roho ya utambuzi. Lakini kiroho, karama ya neno la maarifa inakusaidia kujua mambo yaliyopita, kujua mambo yaliyopo na kujua mambo yajayo kabla hayajatokea. Mungu anakujulisha. Hii ni karama ya neno la maarifa. Hazina muda wa kutosha wa kufundisha namna gani unaweza kupokea neno la maarifa. Ziko namna nyingi. Ziko namna nyingi. Ziko namna nyingi za kupokea neno la maarifa. Ziko namna nyingi. Nipate nafasi ya kufundisha juu ya hii karama kwa upana. Nitafundisha juu ya namna ya kupokea. Nikupe mfano michache ya neno la maarifa. Kwa neno la maarifa sio karama maarifa. Tumeona kuna roho ya maarifa kule kwenye zile roho saba. Lakini hii ni karama ya neno. Neno kwa sababu unapewa neno kutoka kwenye store ya maarifa. Nikupe mfano michache uone hapa. Alright. Siongelei maarifa. Naongelea maarifa, hiyo ni roho ya maarifa. Na haya maarifa kuna aina nyingi za maarifa. Knowledge, tunaongelea knowledge, spiritual knowledge. Kuna aina nyingi za maarifa ya kiroho. Ziko nyingi. Aina ya kwanza ya maarifa ya kiroho inaitwa ni maarifa ya kiroho ya uzoefu. Experiential knowledge. You get that knowledge from experience. Umetembea na Mungu, so kupitia uzoefu unajua vitu. It's called experiential knowledge. Inaweza ikawa ni aina ya pili ya maarifa, ni maarifa ya ufunuo, revelation knowledge. Aina ya tatu ya maarifa, it is scriptural au doctrinal knowledge, maarifa ya kimaandiko. Alright? Na kadhalika na kadhalika. Lakini neno la maarifa sio elimu ya darasani, ni ufunuo anakupa Roho Mtakatifu. Mtajua kuna mtu ameenda kwa mganga, jina yake anaitwa fulani na huyu na huyu na huyu na hivi na hivi. Mtajua. I will get it. So nikipata natafundisha juu ya namna ya hii karama inayofanya kazi. Nikupe mfano michache uone. So mtu anapewa taarifa kuhusu maisha ya mtu mwingine, kuhusu eneo, kuhusu hali ya mtu na kadhalika. Kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 18. Nikuoneshe baadhi ya mifano neno la maarifa. Yohana 4:18.
Biblia inasema kwa habari ya Yesu na mama Msamaria. Yesu ameingia kwenye kile kisima na yule mama. Wamezungumza. Yesu anamwambia hivi, nataka mmeo, nenda kamlete mmeo. Yule mama alimwambia, mimi sina mume. Yesu akamwambia, umejibu vizuri, kwa sababu umekuwa na waume watano, hata uliye naye sio wa kwako. Mama alichanganyikiwa. Maana kwanza alivyosema nenda kamlete mmeo, yule mama ni kahaba. Kwa alijua ananiuliza kwa habari ya mume wangu. Nikimwambia mimi sina mume, labda atafanya biashara hapo. Ndio. Sema alikuwa ni kahaba. Kahaba anauliza habari za mume. Sasa anajua tayari biashara inafanyika. Haujanielewa. Hivi unajua moja ya maeneo wanafunzi wa Yesu walimdauti Yesu ni eneo lile kwenye kile kisima. Soma andiko vizuri uone. Hata waliporudi soma uje uone. Yaani watu walipomkuta na kahaba pale kisimani. Ukisoma vizuri ndio ukaona ni moja ya maeneo wanafunzi wenyewe walimdauti Yesu. Japo hawakumwambia. Kwa sababu anamwambia tupe msosi, akasema hapana. Akasema yule mwanamke amemletea msosi, imekuwa ajabu. Bwana sifa. Kwa anaambiwa nenda kamlete mmeo, anasema sina mume. Yesu akamwambia umekuwa nao watano, hata uliye naye sio wako. Akasema mama umenivua nguo. Baba umenimaliza. Ambia wewe una nabii sasa. Yesu alijuaje kama ana mume? Yesu alijuaje kama ana mume? Karama ya neno la maarifa. Ukiachilia mbali kwamba Yesu alikuwa ni Mungu, Yesu alitegemea Roho Mtakatifu kwenye kufanya kazi. Alipata neno la maarifa kuhusu yule mama. Yohana sura ya kwanza 43 mpaka 51. Yohana 1:43 mpaka 51. Yesu alijua taarifa za Nathaniel. Nathaniel anasahau juu ya Yesu, anasema huenda neno jema kutoka Nazareti. Nini na nini na nini. Yesu anamwambia hivi, ulipokuwa umekaa chini ya ule mti nilikuona. Kabla Filipo hajaja ninajua. Nathanaeli akachanganyikiwa. Ayomwana akamwambia wewe ni Mwisraeli kweli kweli asiye na ila. Akasema amenijuaje? Sema amina. Tunajifunza juu ya Roho Mtakatifu na kazi yake. Mwani kuonesha mfano mmoja. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 8 mpaka 12. Hili nilisoma hili. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 18. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 8. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 8. Biblia inasema sura ya 6 mstari wa 8 mpaka 12. Basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya mashauri na watumishi wake akasema, kituo changu kitakuwa mahali fulani. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washamu. Mfalme wa Israeli alipeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuhadharishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. 11. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukafadhaika sana kwa ajili ya jambo hili, akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionesha ni mtu miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? 12. Napenda mstari wa 12. Mmoja wapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli huambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Bwana asifiwe. Mfalme wa Shamu analalamika, anayetoa siri zetu ni nani? Maana anapanga vita juu ya Israeli, anapanga vita na shangaa. Mbinu zimejulikana na mbingu. Akaita wanajeshi akawaambia, nataka mniambie nani anayetusaliti kwenye hili jeshi. Mtumishi akamwambia, utatua bure baba. Kuna jamaa mmoja anaitwa Elisha kule Israeli, yule hata maneno anayozungumza na mke wako chumbani anayajua. Haleluya. Yaani kalamu hata akipanga nini, ukipata neno la maarifa, umepanga mipango haijafanyika, unashangaa Maarifa wanazo zote wamekaa vikao kujadili na kupanga mipango mibaya juu yako. Unashangaa tayari Bwana anakuonesha kwa ndoto, Bwana anakuonesha kwa maono, Bwana anakuonesha kwa sauti ya ndani. Unashangaa mtu amuelewe tayari, kumbe kuna mipango ipo. Wanashangaa mipango yao unayoota kiganjani haijafanyika, sisi zimekuja kuvuja. Roho Mtakatifu yupo kazini, anasema atawapasha habari ya mambo yajayo. Kwa sisi sio vipofu wala visiwa, hapana. Roho Mtakatifu akiingia anatupasha habari ya mambo yajayo. Wakipanga mipango ya kutuangamiza wanashangaa mitego tunairuka, karama mashataka, wanashangaa mitego tunairuka. Wakipanga mingine tayari tunaiona na yenyewe tunaruka, wanaulizana imekuwa, tunasema hapana, sisi ni wale wenye Roho Mtakatifu, sisi ni wale ambao karama za Roho maarifa ziko sawasawa. Sema amina kama unaelewa. Haleluya! Mfalme wa Shamu anasema imekuwaje? Sasa kuna jamaa mmoja anaitwa Elisha, hata mambo ya chumbani najua. Bwana asifiwe. Moja ya njia ya kupokea neno la maarifa, hata ndoto. Ndoto ni mlango wa kupokea neno la maarifa. Shangaa kitu kwa Mungu anakuonesha kwa ndoto. Amen. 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 Hapa ni Mungu anakupa maarifa. Unashangaa mara nyingine kwa maono, unashangaa mara nyingine kwa sauti ya ndani, unashangaa mara nyingine kwenye utulivu, nasikia wazo linaingia. Bwana asifiwe. Ni karama ya neno la maarifa. Unajua mambo yaliyopita, unajua mambo yaliyopo na yajayo. Si niwaambiaga mioyo ya wanadamu mbele za Mungu ni kama kitabu unasoma hivi live. Bwana asifiwe. Neno la maarifa. Kwa unajua mambo yaliyopita, unajua mambo yaliyopo na yajayo. Neno la maarifa. Hapa napiga basics, yaani hapa napiga mambo ya msingi. Lakini ningekuwa nachimba kile karama ungejua. Hawa jamaa wanamwambia mfalme, mfalme anamwambia majamaa, tuambie ni nani ambaye anatusaliti, nani mamluki. Tena akamwambia utajua bure. Kwa sababu hata mambo ya chumbani kwako unazungumza na mkeo, jamaa anayajua yule. Jamaa anayajua. Siku moja akajichanganya gas, akaenda pokea vitu zawadi. Baadaye akajirudisha mbele ya Elisha hivi. Akamuuliza, wewe umetoka wapi? Baba yangu niko hapo tu hapa nimetulia hapa hemani. Akamwambia, wewe ulipokimbia pokea zile zawadi, roho yako haikwenda na wewe. Anambia roho yangu ilienda na wewe. My God opens the spiritual ears. Mungu afungue macho yako rohoni uone. Mungu afungue macho yako rohoni uone. Mungu afungue macho yako rohoni uone. Mungu afungue macho yako rohoni usikie sawa sawa na uone sawa sawa. Haleluya. Tumeangukia kwenye mitego mingine, tumelipa gharama kwa sababu tumekuwa wazembe kumtafuta Mungu. Nothing the surprise. Bwana asifiwe. Maarifa ya kimungu. Bwana anakupa sehemu ya maarifa. Inaitwa ni neno la maarifa. Kujua Roho Mtakatifu akishaingia kwako hakuna kitu ambacho ni surprise. Nothing is surprise. Kuna watu mpaka kabla ya kufa anajua atakufa. Kabisa. Yaani anajua namaliza mwendo wangu naondoka. Hivi unajua Elia kabla ya kufa alikuwa anajua anaondoka. Kabla hajaondoka. Alikuwa anajua muda wangu umeisha na mimi naondoka. Bwana asifiwe. Mimi huwa namwambiaga Mungu, I need to know, nataka nijue, nataka nifahamu. Nataka nifahamu, nataka nijue, nataka nijue. Neno la maarifa. Neno la maarifa. Okay, muda unitoshi. Ngoja niende mbele. Ni mfano mchache sana.
Jibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana. Amejibu maombi. Eh.
Jamani Yesu wangu, oh, amejibu maombi, amejibu kwa